Kwa heri Mkapa, hakika umeenda. Sisi wote tunatazamia wewe ukatuandalie makao huko uendako. Miaka 81 yako duniani hukufanya hajizi kwa Watanzania, ukatuachia alama tele za ukumbusho wako. Na sisi kama wanasoka, wana kandanda, hatutasahau ile heshima uliyotuachia pale jijini Dar es Salaam, ukatujengea uwanja bora wa taifa, wa kimataifa, wa hadhi ya heshima. Na tumepokea sifa toka nchi jirani, soka letu bora na uwanja wa hadhi ya juu, yote ni kwa sababu yako Mkapa. Sasa ni rasmi, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutamka rasmi uwanja ule si tena uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, bali uwanja ule utaitwa ni uwanja wa Mkapa.
Hata kwenye michezo na sanaa alitoa mchango. Tena nasikia alikuwa ni mshabiki mkubwa wa Yanga, ingawa sikuwahi kumsikia akisema hilo hadharani. Mzee Kikwete hapa anasema ni kweli, kwa sababu hata Kikwete naye ni Yanga. Sifahamu Mzee Mwinyi yeye ni timu gani. Hata hivyo, najua Watanzania hawatamsahau Mzee Mkapa kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa michezo tunauona mbele yetu. Kwa sasa wengi wanataka uwanja ule uitwe uwanja wa Mkapa au Mkapa Stadium. Ninajua Mzee Mkapa hakupenda sana vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu message nimezipata nyingi na kwa sababu sasa hawezi akaniadhibu chochote, yeye amelala hapo, basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium ili tuweze kumwenzi na kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuendeleza masilahi ya michezo katika taifa letu.
Nenda Mkapa, nenda, nenda ukalale mahali pema, ukisindikizwa na dua na sala za Watanzania. Mbele yako nyuma yetu, mzee wa ukweli na uwazi. Hakika wasalimie wakutao huko.